Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tukiwa tumetoka kushuhudia dakika 90 za moto kwelikweli, dakika za mchezo na mtanange wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo uliowakutanisha timu ya Al Hilal kutokea Sudan, lakini pia na timu ya Young African kutokea Tanzania, mchezo ambao umechezwa katika dimba la Omdurman mjini Khartoum nchini Sudan, na mchezo umemalizika kwa timu ya Al Hilal kupata bao la dakika ya 5, bao ambalo limedumu kwa dakika zote 90. Miongoni mwa mabao ambayo nadhani yamewafanya mashabiki wa Yanga kunyongonyea ni bao ambalo limefungwa na Mohamed Abdulrahman. Mchezaji huyo amewaliza kwa mara nyingine tena. Ukitazama katika dimba la Benjamin William Mkapa, bao pekee la timu ya Al Hilal ya Sudan lilifungwa na mchezaji huyo huyo, na sasa kwa mara nyingine tena ndiye amefunga bao ambalo limedumu kwa dakika zote 90, na Yanga Sports Club wanaondoshwa kwa matokeo ya aggregate 2-1 mara baada ya kushindwa kusawazisha bao hilo na mchezo kumalizika hivyo. Na Yanga wanaondoshwa kwa mara nyingine tena katika michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Ndio maana nikasema katika michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini sio katika mashindano kwa ujumla ya kimataifa, kwa sababu wameondoshwa katika hatua ya the second preliminary round au first round. Basi moja kwa moja wanaangukia katika mtoano wa mechi moja ambayo itakuwa ina mechi mbili ya nyumbani na ugenini. Kisha baada hapo kama wakifanikiwa wanaingia hatua ya makundi katika kombe la shirikisho barani Afrika. Bado haijafahamika Yanga atacheza na timu gani katika hatua hiyo ya mtoano kuelekea makundi kombe la shirikisho, lakini tayari safari yake ya kombe la klabu bingwa barani Afrika dakika zake 90 zimemalizika na ameondoshwa katika mashindano. Yanga msimu huu kimataifa malengo yao ilikuwa ni kufika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, na ikiwa kwamba wangezidi hapo basi ni ziada, ila kufika hatua ya makundi ndiyo lilikuwa lengo kuu ambalo walikuwa wamemwekea kocha wao mkuu Nasreddine Nabi, lakini mambo yameenda ndivyo sivyo. Sijajua watabadilisha na kuweka malengo mengine katika kombe la shirikisho, lakini malengo yao ya kwanza yalikuwa ni hayo. Lakini pia ukitazama timu hizi zimetofautiana kimalengo. Upande wa timu ya Al Hilal Omdurman ya Sudani, wao malengo yao msimu kimataifa ni kufika nusu fainali, kwa sababu makundi robo fainali wanaona ni kama wamezoea, so malengo yao yalikuwa ni kufika nusu fainali, na sasa wanaenda makundi mengine ni ziada ya yale yote ambayo wataendelea kuyapambania kuyafikia malengo yao. Moja kwa moja baada ya mchezo huu, Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga, hajakaa kimya kama kawaida yake. Ameongea kabla ya mchezo na sasa ameongea baada ya mchezo na matokeo yaliyopatikana kwa dakika 90. Kayaposti matokeo hayo ya bao 1-0 na chini kaweka caption, anasema hivi: alhamdulillah, tusifadhaike, tusisononeke. Huu ndio mpira wa miguu na uhalisia wake, sio mwisho wa dunia, na turudi tukiwa strong bila kutetereka. Haya, anasema hivyo kwamba tusifadhaike, tusisononeke, na huu ndio mpira wa miguu na uhalisia wake, sio mwisho wa dunia, na turudi tukiwa strong bila ya kutetereka. Ndio ujumbe wake, akiwahamasisha na wengine na kuwapa nguvu kuelekea nadhani mchezo wa mtoano, na tayari lengo la kwanza limefeli, sasa nadhani wataseti lengo la pili. Katika posti yake nitasoma comment mbili pekee. Comment ni nyingi, ila nitasoma comment mbili ya wapi wanaye mzungumzia na kumnanga juu ya matokeo. Anaitwa iPhone Suppliers TZ, anasema hivi: mtarudi wapi sasa? Kwamba mnasema mtarudi mkiwa imara, mtarudi wapi? Anaitwa Original Bucket Dimples, anasema hivi: kurudi tukiwa strong kwenda wapi? Kufanya nini na lini? Kama tumetolewa na hawa vilema, unategemea kumtoa nani? Kwa ushauri tu, tubaki kwenye ligi kimataifa, tunatia aibu. Hashtag Nabi Out. Huyu anasema Nabi out. Sasa huyu naona ameanikiza kocha Nabi atimliwe. Kwa haya yaliyojiri katika mitandao na matokeo Yanga ambayo ameyapata, utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment ya comment section. See you next time. Bye bye.